Wasee, mazee, naona hiyo class imejaa, songea nini hapo kidogo, mnaona leo tuko na Dr. Moses, vile leo tumesoma. Sasa, Doc, ulisema ile y-axis ni zile cases tumekuwa nazo kuanzia 0 hadi 122. Narudia juu ya wale wase walikuwa wamehata class. Alichora hii line akasema hii line ilikuwa ya zile cases zenye ziko tayari za COVID na zinaweza endelea. Sasa hii kwetu hapa hivi tuko kaa 0, hapa tuko kaa hapa 122. Alafu hii ni overtime. Tulianza March 13 huku kwetu Kenya. So tunaendelea, leo tuko mahali ka April something, April 4th, si ndio? Sasa hii ndio timeline inaendelea, haisimami. Na cases pia ziko hapa, hazisimami. Tusipofanya kitu yoyote, hiyo ndio ilikuwa hii curve ya blue. Curve ya blue ilikuwa inamaanisha tusipofanya kitu yoyote, tusipofanya kitu yoyote, cases zitapanda kupanda, panda kupanda kupanda kupanda, hii line ya blue. Lakini tukichukua majukumu, tutaingia kwa hii line ya red. Tutaenda mdogo mdogo bila kuoverwhelm ile line tuko tunasema line yetu ya uwezo. Hii ndio line yetu ya uwezo. Nataka kuandika hapa hii jina uwezo ndio isisahaulike. Hii ndio uwezo wetu vile tuko saa hii. So hii line ya red tukijipanga, hatutapita hii line yetu ya uwezo, tutaweza kujipanga. Lakini tusipojichunga, tusipofanya zile vitu zenye tunahitaji, itaenda juu. Doc, swali nataka kuuliza ni nini tunafaa kufanya ndio hii curve isilemee uwezo?
Ni kweli. Sasa vile tumekuwa tukisema social distance, nataka kuita physical distance. Unakaa uavoid kama kuna crowd place, usiende hapo. Kama unafaa kukaa home, ukae home. Ikibidi ukienda job pia una make sure uko umekeep distance vile tumesema kwa matri au kwa ndai zenye unatumia. Na pia kama kuna place yoyote yenye unaona wasee wamegather, si lazima uende hapo unless kuna reason lazima upite hapo. So avoid crowds kwa physical distancing. Pia wakati unafanya biashara zako kila siku nawa mikono mara kadhaa, unawe mikono na soap, sabuni na maji, hiyo inatosha. Kama una sabuni na maji unaweza tumia sanitizer, na unahakikisha kwamba umesugua mikono yako for at least 20 seconds, ndio unasafisha all the areas zikuwe safi, na unafanya hivyo mara mob kwa siku. Kama hauna ndio utatumia sanitizer, na ukishatumia sanitizer usipanguze mikono, wache ikauke ndio iue kama kuna virusi kwa mkono. Pia avoid kama unakohoa au unapiga chafya kutumia mikono yako au handkerchief. Afadhali utumie tissue yenye utatupa place poa au utumie side ya ndani ya elbow.
Hapo hivi.
Na sana sana hii ni kama hauna tissue yenye unaweza tumia. Usitumie mikono yako juu ukitumia mikono yako tena ndio ushike place, mtu anaweza pata virusi kutoka hapo.
Na inamaanisha basi ubebe tissue basi. Angalau, si ndio?
Na pia juu unaweza shika place yenye msee amecontaminate, hawezi jua. Ni vizuri every time ukishika place yenye watu shikashika unanawa mikono.
Unampasa.
Ndio kwa sababu ukishika place kama hiyo alafu ushike uso yako sana sana mapua, mdomo au macho, unaweza pata umekuwa infected. So avoid kushikashika uso, lakini pia cause unaweza shika bila kujua uso yako umezoea, afadhali umake sure mkono zako ni safi. Ndio by the time ukigusa uso by mistake ukwe umeshajisort. Kitu ingine ambayo ningependa kusema ni wale wasee wanaweza kuwa wametravel, kama wasee wamepatana na msee ameconfirmiwa kuwa na COVID-19, wakae tu kwa hao, waji quarantine, yani ile self quarantine bila kutoka. Na kama utapata any symptoms ni vizuri upige simu, kuna ile 719 watakushow kitu ya kufanya.
Zile ma hotline.
So ni vizuri kama ulikuwa unajishuku umekuwa exposed kwa msee ambaye unajua baadaye either alipata ugonjwa au alikuwa ametravel, ukae kwa nyumba bila kutoka, na either ukitoka ni ile tu kidogo unarudi, usiinteract na wasee sana, na ukipata zile dalili upige simu. Jambo ingine ambayo tungependa kufanya na watu wafanye ni kupata information. Tumeona watu sana wana get information wrong. So kuflatten hii curve inamaanisha uko na the right information, ndio usijiweke kwa risk, na pia usipanic sana. Juu ukipanic sana pia utakuwa na stress, na stress inakufanya system yako kinga inaenda down, pia unakuwa rahisi kuwa infected.
So wasee watoe information kaa wapi sasa?
So kuna zile places zenye kwanza gava.
Unajua pia ni vizuri pia tujua. Najua ka WHO inaweza, gava yetu inaweza sana kwanza.
Kwanza gava. Gava inatoa ma statements. Tafuta hizo statements kwa social media ziko, usome.
Ziko.
Pia kwa Twitter, kama ni Twitter ya gava, Twitter ya WHO, Twitter ya CDC, Twitter ya watu ambao wanajulikana na ujumbe wao ni sahihi. Najua kuna mabloggers wengi.
So tukubali sasa gava, WHO, CDC.
CDC sana sana hao.
Zaidi ya hapo kwanza tayari utakuwa ushapata ile information yote unataka.
Na pia unaweza pata information ingine.
Zaidi ya hapo.
Ukiona hiyo information inakaa exciting sana, verify kwanza. Usione tu mtu amekuforwardia kitu ukasema hii ndio ukweli, sasa unaanza kusambaza.
Unasambaza. Hiyo ni makosa.
Cheki cheki uone kama kuna place zingine hiyo information imepublishiwa, uone nani ameanza nayo, juu kuna watu wanaeneza story yenye si ukweli na inapewa wasee fear.
Si ukweli.
So na hiyo fear ni vizuri udeal nayo juu ni real. Hiyo fear wasee wengi wako nayo, ukideal nayo vizuri ni kuget the right information, kurelax, kufanya tizi kiasi, ukule poa, yani balanced diet. Si lazima tikwe
Utoe pressure kwa na mawazo mingi.
na urelax. Na ukiona social media na kustress sana, upunguze hiyo interaction.
Aya.
So hizo ni vitu zitatusaidia ukae home as much as you can, avoid ku crowd sana. Na ni vizuri tujue ukifanya hivyo utapunguza hiyo risk yako kuambukizwa na risk yako kuambukiza mtu mwingine kama uko nayo, na so utapunguza wale watu wanakuwa infected, na idadi ya the number of cases yenye tunapata itakuwa hata ikiongezeka inaongezeka polepole venye tunaweza manage uwezo wetu.
Kuambukizana. Pole pole tu bila kuoverwhelm uwezo wasi. Sasa nataka tuongea story ingine tu saa hii. Story ya vile tumeongea story ya phases ilianza ikiwa contact, sasa tunasemekana story imeingia community. Utatuelezea hizi phases moja kwa moja. Kuna phase ngapi? Sasa tuko phase ngapi na kuna phase ngapi? Baadaye.
Poa.
Cut.